Haina noma.
Unasikia wanangu? Okay, sorry kwa. Kwanza kabisa naweka kabisa muelewe kila kitu kinachoendelea, au sio? Hiki hapa ni kiaudio fulani kina rekodi. Kila kina rekodi sauti na nini ili kutoa. Naitwa Filipo, tunafanya kazi ya masuala ya HIV, tunatoa sana elimu kwa jamii. Sawa? Yes, kwa hiyo hichi hapa ni kimaiki fulani ambacho kinachukua hizi conversation kidogo, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu katika jamii. Lakini hapa mimi nakupa challenge. Yani sio tu elimu kwamba unatuelezaje kuhusiana, hapana. Inakuja kwenye challenge, au sio? Hapa na vikaratasi. Vipo kama vikaratasi 10 hivi. Sawa? Kwa hiyo hapa wewe unakichagua kikaratasi chochote. Kimoja wapo tu chochote. Utachagua wewe cha kwako na blaza hapa atachagua cha kwake. Au sio? Baada hapo wewe utakielezea kwamba jamii iweze walau hata kukusikia kutoka kwako kwamba okay. Kumbe mdau anajua hichi kitu kinatakiwa kiende hivi hivi na hivi, au sio? Lakini lengo kuu zaidi ni masuala ya HIV. Kwa hiyo hapa kitahusiana masuala sana ya HIV, au sio? Yes. Kwa hiyo ni challenge fulani hivi ya kukushtua na kuchangamsha kidogo akili, au sio tajiri? Hapo tunaanza na wewe mwenyewe blaza wangu. Wewe kichague hicho. Sawa. Hicho kinasemaje kwanza? Kwanza kabisa tunakisoma. Wote hapa tunakisoma afu tunakielewa kinasemaje. Kinasemaje?
Ni sahihi kufanya ngono baada ya kumjua mtu huyo ndani ya siku moja?
Yeah, ndani Yeah. Bidada huko mkali umemuelewa. Siku moja tu alafu huyo ukaondoka naye ukaenda kumpiga. Umeelewa? Je, ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu bado yani hamjafahamiana kuwa huyu ana maradhi gani au ana kitu gani. Yani mnaweza wenyewe,
Sawa sawa.
ila usahihi ni kwa wale ambao kwamba tunaweza kusema wafanya biashara.
Fanya biashara. Biashara za ngono.
Biashara za ngono.
Okay. Lakini sasa kwa wale ni sahihi. Kwa huyu mtu ambaye anaenda kununua au na yule naye ni sahihi?
Yule sahihi.
Kwa ni kama endana hapo hapo hivyo hivyo, ni kama tu naye umekutana naye kwa siku moja yule naye ujue.
Sio sahihi kwa sababu inatakuwa kama kitu mmekutana siku moja, siku moja inakuwa ni maongezi.
Maongezi na nini.
Mnapanga sasa promise bwana yetu tukutane siku fulani sehemu fulani.
Kwa ajili labda hata kupiga.
Lakini kwa siku hiyo hiyo inakuwa sio sahihi, hiyo inakuwa ni biashara.
Hiyo sio mapenzi tena.
Sio mapenzi sasa, hiyo ni biashara.
Sawa sawa sawa. Poa poa baraka. Sasa hapo hiyo hapo umeimaliza wewe na plaza hapa lazima tupigie nyingine.
Sawa.
Nyingine alafu tunamsikiza naye anatuambiaje, au sio?
Sawa.
Jamii unajua inatakiwa ijue, ielewe.
Ni kweli, ni kweli.
Yani mtu tu asichukuliwe mtu yule anayechukua sio anafanyaje.
Ni kweli.
Sisi wenyewe tunatoana jamii, au sio?
Haina noma.
Tunapeana elimu.